Tunaendelea na stori zetu za kuhusiana na soka.
Ndio.
Vilabu vyetu pendwa Simba na Yanga, na unajua zilikuwa kwenye mchakato usajili pre-sure, watu walikuwa makambini huko.
Sawa. Kabisa
Sasa hivi bwana zimetoka jezi za Yanga. Sasa mimi nataka kusikiliza maoni kwa sababu kila mwaka timu zinatambulisha jezi za nyumbani, ugenini na za kimataifa.
sawa. Ndio. Kimataifa.
Jezi za Yanga msimu huu unazizungumziaje, unazionaje?
Jezi za Yanga kwa msimu
Shika hii hapa, mimi nakupa hii. Shika kabisa mwenyewe.
huu jezi za Yanga ni nzuri na zina ubora katika ubora wake, kwa sababu hali ya hewa jinsi ilivyo, watu wanakanda sana kwamba ule uzi ni mwepesi, jezi gani ile nyepesi na nini, umeelewa bwana? Lakini sisi kwamba tunaelewa jezi linakwenda kwa wakati bwana.
Au sio?
Kuna kipindi zinakuja jezi zinakuwa quality, kuna kipindi zinakuja jezi zinakuwa nyepesi na zingine zinakuwa nzito. Lakini sasa tunaangalia na hali ya hewa jinsi ilivyo. Kuna kipindi unaleta jezi nzito na jua linakuja joto, mtu
Sogeza hapo mlikuja.
unashindwa kunini, wengine wana miili mikubwa. Sasa anapokuwa na jezi ile nzito anakuwa na joto kali, na nchi yetu inakuwa na joto, kuna jua sasa kipindi fulani linapiga kali, kwa mtu anashindwa kwamba kuhimili ile joto ya jezi. Umeona bwana, inabidi awe kifua wazi, umeona inakuwa haipendezi. Lakini ile jezi kwamba unaivaa wakati wote unaoitaka, kipindi cha joto inakubali, kipindi cha baridi inakubali.
Wewe ni Yanga mzee.
Nani?
Wewe.
Mimi sio Yanga, ila nimeipenda tu ile jezi.
Wewe sio Yanga na unaipenda jezi.
Nimependa jezi.
Kwa hiyo wewe Simba.
Mimi ubaya ubwela.
Aha.
Sasa
Sasa huyu Yanga kumbe anizingua
bana, sio Yanga. Ananichongea. Mimi ubaya ubwela. Mimi ubaya ubwela.
Huyu Yanga bwana.
Bwana sawa, msemaji wenu juzi nimeona moja kati ya posti yake Ally Kamwe amesemaje?
Ndio.
Ikiwezekana siku ya mwananchi ifanywe kwa ngao ya hisani.
Ndio. Ndio. Sawa.
Yaani yule bwana mtani, bwana Simba aje pale kipigwe.
Ndio. Ndio.
Lakini iwe siku ya mwananchi. Wewe unafikiri ni sawa kweli inawezekana mtani akaconfirm akakubaliana na hilo swala?
Kwa sababu tumesikia tetesi juzi tu hapa. Tumesikia yule bwana anataka ile chochoro.
Simba wewe anataka kimbie.
Tena atakumwaga.
Kwani
Sasa kuna watu wanasema bwana mambo hayajakaa sawa pale, kwa sababu mpaka sasa hivi ile mambo bado. Alafu huyo mtu wenyewe naye anazungumza ubaya ubwela, huyo na yupo kiongozi huyo.
mambo bado vipi yani?
Mambo pale bado hayajawiva. Najua mimi nikienda kule mimi nachukua kipigo tena cha mbwa mwizi. Kwa hiyo bwana ndo hataki.
Sasa mambo gani ambayo hajaiva hayo ndio sasa tuambie.
Mambo si timu bado haijawiva.
Timu haijaiva yani.
Pale kila siku kama wewe jungu la pilau, unatoka mpunga huu unaingia mpunga huu. Lakini kuiva au hivi, umeona eh?
Sasa mzee, mimi bado unaniweka njia panda. Yaani kwamba wachezaji hamna.
Unasema wachezaji wapo lakini bado wanatengeneza timu.
Bana, hii timu inatengenezwaje hii?
Umeona?
Wewe mzee tusaidie, wewe mtu mzee wangu. Kwanza tuanze na jezi. Jezi unasemaje, unazionaje? Unaitwa nani, wewe mshabiki wa timu gani, na tuambie kuhusu jezi ambazo tayari zishatambulishwa.
Mimi bwana mshabiki wa Ubaya Ubwela, Simba Sports Club.
Amina, amina baba.
Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa upembuzi wa kuhusiana jezi za mtani wetu safari wamebugi.
Tumwagie maneno. Kwa nini wamebugi?
Hazina ubora.
Mbovu au quality au
Hana quality, hazina hizi, zimekuwa kama neti ya kitanda.
Nini?
Ila Simba hata Yanga mwenyewe anasema wenzetu uongo, vitu vinaonekana.
Yanga wenyewe wamethibitisha kwamba uzi wa Simba hatari.
Wamethibitisha. Ni hatari sana.
Wewe story umetoa wapi? Mtu mbona mchanganya wewe?
Bwana vipeperushi vinaonekana na watu wanakuja wanaongea.
Story
Naona bwana.
Baba mimi. Kwa hiyo jezi ni kama neti.
Yaani wewe mwenyewe unaonaje bwana?
Mimi usinitie ubaya bwana, mimi niache bwana mimi. Huyu mzee vipi huyu? Unakunitia lawamani sasa hivi. Wewe nakuuliza wewe kama nimetumia.
Yaani ile yani kama unavyoona mfuko wa mbolea neti ya.
Bwana wewe jezi inafana na mfuko wa mbolea.
Hamna swali jua hilo. Tafadhali wamejichakachua sana.
Bwana bwana bwana. Kuimba kupokezana bwana, zenu zinakuja kutambulishwa kesho kutwa.
Wewe utasema mwenyewe.
Bwana mwana yangu nasikia jezi kama neti.
Hayo maneno tu, maneno yaishi. Hata wewe nyumbani uje kumwachia mke basi anakuambia mimi nimekutania, lakini ushamwacha hapo.
Wamekuaje?
Nimekutania, wewe hutaniwi mume wangu, lakini ushamwacha.
Mtu ashaondoka.
Tena mtu kashaondoka hapo. Umeona?
Weka vizuri hapo, weka vizuri.
Umeelewa? Hayo maneno ya mke na ndani. Ushamwacha anakuambia mimi nimekutania, hutaniwi.
Kwa hiyo maana yake ni nini? Yaani maana yake nini kwa msemo huu unamaanisha nini?
Kwenye msemo huo ndio hicho ninachokwambiaje? Ile jezi nimekuambia, ile jezi ni ya quality ya Yanga, na ile jezi safi, haina.
Kwa hiyo jezi ya msimu huu ni bora kuliko ya msimu
bora kuliko ile msimu wote. Washazungumza ile ya St. Joseph kuna msalaba. Jezi wewe na msalaba. Wewe ushaona jezi msalaba? Na jezi ina msalaba bwana.
Wewe mamkwe. Mamkwe njoo, mamkwe njoo.
Jezi
mamkwe njoo. Mamkwe njoo. Njoo tupige promo ya miogo hiyo.
Hapo.
Njoo. Njoo.
Sasa kumbe unashabikia.
Subiri. Subiri kwanza, njoo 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 njoo. Njoo. Mamkwe. Wewe mamkwe. Kwani wewe Yanga Simba?
Mimi sina mechi yoyote.
Una mechi yoyote? Yanga wewe? Ah, sio kweli bwana. Jezi umeziona jezi?
Jezi nzuri leo natukandia watani zetu tu, kawaida yao kutukandia.
Wewe kwako unaona jezi?
Mimi naona fresh tu.
Unaona baridi.
Ila wao wanatukandia tu jezi zetu msalaba, oh wa Kristo, sijui nini. Maneno rundo.
Kwa hiyo mtani aje tipu hii?
Na aje tu uwanjani.
Muda wote.
Muda wote na saa yoyote tunamkaribisha.
Dozi ile ile.
Dozi ile ile tu. Hatutaki mbwembwe.
Mtani ajipange.
Ajipange mwaka huu awe vizuri.
Ila kashajipanga mtani.
Hajajipanga bado.
Kasema zote zinarudi hizi.
Hamna kurudi hata moja hapo.
Yeye ndo anawaambia mje muda wote sasa hivi.
Hamna. Mbwembwe tu.
Unaambiaje wana Yanga wenzio?
Nawaambia fresh tu.
Fresh. Hata uwakaribishi miogo machungwa.
Siwakaribishi biashara.
Si ndio unawakaribisha waje wanunue?
Ah, kununua kawaida yao, kununua kila siku wananunua.
Kuna wateja wengine wapi wanaweza kukuona huko wakasema ngoja nikale miogo kwa manani vile.
Kwa Kibena.
Mama Kibena. Hii Kibena Mtwara wapi Iringa huko? Morogoro.
Hiyo Morogoro.
Milimani.
Kwa Kingalu.
Bwana Mkude Simba. Asante sana Mama Kibena. Oya. Ngoja turudi kwa wazee wangu hapa, stories ziwe nyingi nyingi. Mama Kibena wa hatia ndogo ndogo, kumbe naye muoga kuongea. Mzee wangu, ngoja nimpe mzee wangu hapa, mchika kwanza tuzungumze naye, tupige story. Kwanza tuanze na jina afu mwanachama, wewe ni mwanachama kabisa.
Mimi mwanachama wa mwananchi bwana, mimi mwananchi.
Ah!
Mimi mwananchi.
Wewe mwanangu tumekutana na watu sahihi kabisa Ehe.
wananchi.
Jezi baba, jezi.
Jezi zile jezi hazina matatizo yote. Jezi sio zinacheza mpira, zinacheza mpira miguu.
Ah, sawa, hazina matatizo.
Miguu ndio inacheza mpira. Hata tukivaa kaniki sisi hawa watu wewe wa kwetu.
Ha?
Sisi tunavaa kaniki, wao wavae koti.
Dozi ile ile.
Dozi ile ile.
Wamejipanga sasa.
Hamna kujipanga bwana wewe. Debe la mkinda lile.
Wamejitafuta.
Ile debe la mkinda mbele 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 wazi nyuma wazi ile tunapiga tu wakati wote sisi. Hatuna hata wasiwasi. Unasikia bwana? Pale hakuna chochote.
Debe la mkinda.
Lile debe la mkinda.
Mbele wazi nyuma wazi.
Nyuma wazi, hamna wasiwasi.
Wa kwenu yule.
Sisi tunavaa kaniki kabisa.
Sio jezi.
Sio jezi, tunavaa kaniki. Tunamtaka huyo mtani wetu aje hata kesho kutwa.
Na wakamwambia bwana mtani msimtamani.
Aje kesho kutwa. Bwana nini bwana wale kila siku wanajenga gorofa.
Wamesajili.
Wanajenga gorofa wale, sio wanajenga timu.
Wamesajili baba.
Wanajenga gorofa. Unajua gorofa? Mwaka jana, mwaka huu, kumaliza umalizi.
Wanasema wamemuona huyo Balakonte.
nani? Tunasema hivi. Pale kinatoka chuma kinaingia chuma. Ndani mtiti nje mtiti.
Wanasemaje? Wataniona wanasemaje? Mimi nakupa ndogo ndogo au sio?
Sema.
Kitendo cha kumpeleka Singida bwana Aucho ni kama kumuhifadhi. Hamna uhakika na yule mlomsajili.
Yule Aucho kishasajiliwa kule miaka miwili na sisi tuna mtu ambaye amekuja pale kuziba pengo la Aucho.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja.
Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka. Nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.